Nzuri katika kazi zetu kwa sababu ya wingi wa maovu yetu. Neno la Mungu linatuambia yamegeuza haya, yamegeuza neema ya Mungu isiwe ndani yetu kwa sababu ya wingi ya dhambi. Haleluya. Tunahitaji kumwambia Mungu asubuhi ya leo atusamehe ili mema yaweze kuja katika maisha yetu, ni pale tutakaposamehewa dhambi zetu. Amesema amezuilia mema tusiyapate kwa sababu ya wingi wa maovu yetu. Hivyo tunahitaji kumwambia Mungu tusamehe. Dhambi zetu zimekuwa nyingi. Tunahitaji tusamehewe ili Baba aweze kugeuza mabaya yasiwe juu yetu, bali baraka ziweze kutufuata katika maisha yetu. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo.
Tuko mbele zako asubuhi ya leo, tumejifunza uovu wetu
Tumejifunza uovu wetu umezuilia mema tusiweze kuyapata, na tumekuja mbele zako, tunahitaji rehema, uweze kutusamehe, uweze kutusamehe ili Bwana mema yaweze kutujilia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tusamehe Yesu.
mema tumekuja, tunahitaji uweze
Asubuhi ya leo utusamehe, utusamehe dhambi zote tulizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua.
Tulizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua.
Yesu Kristo, tunaomba tusamehe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya uovu wetu.
Yesu Kristo, tunaomba utusamehe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya uovu wetu.
Nasi tunaomba hiyo damu itutakase, itutondolee kila uovu tuliokutenda wewe, unajisi tuliojitia wenyewe na tuliotiwa.
Nasi tunaomba hiyo damu itutakase, ituondolee kila uovu tuliokutenda wewe, unajisi tuliojitia wenyewe na tuliotiwa.
Tunahitaji msamaha wako Bwana, uweze kutuondolea unajisi wa kila namna, uweze kuondoka ili mema yaweze kutujilia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunahitaji msamaha wako Bwana, uweze kutuondolea unajisi wa kila namna, uweze kuondoka ili mema yaweze kutujilia.
Unaweza ukapiga magoti ukamwambia Mungu nisamehe asubuhi ya leo.
Baba, tuko mbele zako, sisi ni wenye dhambi. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani mwetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye Bwana Yesu, tumenyenyekea mbele zako Bwana.
Baba, tumenyenyekea mbele zako, tunahitaji mtakaso, tunahitaji ututakase Baba, tunahitaji uweze kuturehemu.
Tunahitaji rehema zako Mungu, tunahitaji toba yako Yesu, tusamehe katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tutakase Yesu sasa na fadhili zako, tutakase Baba kwa sababu ya rehema zako Yesu, tuoshe dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Tumeanguka mbele zako Baba, tunahitaji rehema yako ya kweli, tunahitaji masamaha yako yaweze kupita kwenye maisha yetu Baba, tunakuhitaji sana Baba, tunahitaji uweza na nguvu zako Baba, tunakuhitaji uweze kututakasa.
Baba, tunahitaji toba yako, tunahitaji tuondolee uovu wote katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tumenyenyekea mbele zako Bwana, tumenyenyekea Mungu unayesema tunyenyekee chini ya mkono wako, nasi tumenyenyekea kwa ajili ya kuomba toba, tumenyenyekea kwa ajili ya kuomba rehema mbele zako, tumenyenyekea kwa ajili ya kuomba utakaso machoni pako katika jina la Yesu Kristo.
Tutakase kwa sababu wewe ni kijito cha rehema. Tutakase kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema. Baba, tumenyenyekea mbele zako, tunahitaji uweze kutusamehe. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya. Mimi Yohana najidanganya na kweli haimo ndani mwangu.
Baba, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji utakaso wako.
Washindi wanajidanganya, maana kweli haimo ndani mwao.
Takasa akili zetu, takasa mawazo yetu, takasa fahamu zetu, takasa macho yetu, takasa mikono yetu Baba, tunahitaji toba mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Wakisema wana dhambi, Baba, tunahitaji uweze kutusamehe. Tumenyenyekea tarehe 5 ya leo ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7, mwezi wa kubadilisha mitazamo yetu, akili yetu, mwezi wa kuchange our mind.
Tunahitaji msamaha wako Baba, tunahitaji uturehemu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Baba, tumenyenyekea katika namba 7, ndiye namba ya ukamilifu, ndiyo namba ya kukamilisha ulimwengu wa giza kuangusha, ndiyo namba ya kuangusha kila kizuizi.
Tumenyenyekea kwa ajili ya rehema zako, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba utakaso wako Yesu, tunahitaji masamaha yako.
Baba, tumeanguka mbele zako, tumepiga magoti sawasawa na Petro, maana wewe Mungu umesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana wewe Mungu utatukweza kwa wakati wako. Nasi tumenyenyekea. Washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo wamenyenyekea. Baba, tumenyenyekea. Tunahitaji uweze kututakasa, tunahitaji uweze kuturehemu, tunahitaji uweze kutusafisha. Safisha ubongo wetu, safisha mikono yetu, safisha miguu yetu, safisha vinywa vyetu, safisha macho yetu. Wewe Mungu ni wa rehema. Hakika tuko mahali hapa si kwa ajili ya mtu fulani. Tupo mahali hapa kwa sababu yako wewe uliyetukomboa kutoka katika migandamizo ya mashetani, kutoka katika migandamizo ya utumwa, kutoka kwenye migandamizo ya mizimu, kutoka kwenye migandamizo ya uovu. Baba, tumeanguka mbele zako. Wababa, watoto, mabinti, vijana wa kiume wamepiga magoti mbele zako. Wamama wamepiga magoti mbele zako. Wabibi wamepiga magoti mbele zako, maana wewe ndiye mkuu, hayupo mwingine zaidi yako. Baba, tumenyenyekea mbele zako, tusafishe dhambi zetu. Ni nyingi na zinaonekana ni nyekundu kama bendera, lakini wewe Mungu umesema katika Isaya 1:18 utatusamehe, utatusafisha. Tusafishe, tusafishe mfalme wa uweza, tusafishe Bwana wa majeshi, tuondoshe katika hiyo nira ya uovu, tuondoshe katika mstari wa mabaya, tuondoshe katika mawazo potofu. Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumekuja mbele zako, tumeacha, tumefunga kila kitu, tuko mbele zako kwa sababu wewe Mungu ni mtukufu. Wewe ni juu ya fedha, wewe ni juu ya dhahabu, wewe ni juu ya maisha yetu. Tumeacha, tumekuja kwako Mungu. Baba, tusamehe. Mungu wa rehema, tukomboe uhai wetu, tuzaliwe upya kwa jina la Yesu. Tuzaliwe upya kwa jina la Yesu. Tuzaliwe upya. Nikodemo akazaliwa upya, nasi tuzaliwe upya, nasi tuzaliwe upya, tuzaliwe upya. Siku ya 5 ya leo ya mwezi wa 7 tuzaliwe upya katika maombi haya ya kufunga na kuomba, tuzaliwe upya. Kanisa lizaliwe upya, tuzaliwe upya katika hatua zetu, tuzaliwe upya katika mipango yetu, tuzaliwe upya kama Nikodemo. Nikodemo akasema na kuuliza, nifanye nini ili nami niweze kuwa mmoja wa warithi wa ufalme wa mbingu? Ukamwambia lazima azaliwe upya, utu wake wa kale auache, mtazamo wake wa kale auache, aanze upya. Baba, nasi leo ni Nikodemo, tumesimama katika madhabahu yako, tumekuja mbele zako. Sisi ni Nikodemo, tunahitaji tuzaliwe upya ili ardhi isitukatae, tuzaliwe upya ili anga lisitukatae, tuzaliwe upya. Baba, tumenyenyekea mbele zako. Baba, tumenyenyekea mbele zako. Tarehe 5 ya leo, Nikodemo akazaliwa upya. Nikodemo akazaliwa upya. Haikujalisha alikuwa ni miaka mingapi akiwa katika hekalu, alikuwa akijua Torati, lakini swala la kuzaliwa upya lilikuwa halipo. Wewe Mungu ulipomzaa upya Nikodemo akauona wokovu. Wewe Mungu uliyemzaa upya Sauli akawa mtume mkubwa Paulo, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ulipomzaa upya, utu wa kale ukaufuta, damu iliyosimama kumhukumu ukaiondoa, akazaliwa upya. Nasi tumekuja pamoja na maovu yetu yote, maana ni wewe Mungu umeturuhusu, umesema tuje na mifurushi yetu yote, tuje hata kama ikinuka uozo tuje nayo, maana Mungu utatupumzisha. Tunahitaji uweze kututenga mbali na uovu tulioutenda kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia. Baba, tusafishe, tusafishe, rehema yako ipite, hisopo yako isiyobakiza madoa iweze kutusafisha. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Baba, tuko mbele zako. Wewe Bwana majeshi, jina lako ni ngome imara usiku na mchana. Tuko mbele zako sasa. Baba, tusafishe. Ni kweli mitaani kwetu tunanyoshewa vidole kwa sababu hatukuwa vizuri. Baba, tusafishe. Na wewe Mungu umesema ukituosha hakuna mwanadamu awezaye kutuchafua tena. Wewe Mungu, usafisho wako unapopita hakuna adui awezaye kuja kutia mavi. Baba, unatusafisha na kutuondolea harufu za mabaya, unatuondolea harufu na matendo mabaya.
A friend
Baba, tuko mbele zako. Damu yako tu ndio toshelezi, damu yako tu ndio toshelezi, damu yako ndio toshelezi.
our sins and
Unapotusafisha tunakuwa salama, tunakuwa mbali na waonezi, tunakuwa mbali na watumwa. Unapotusafisha tunaiona nguvu yako ikitamalaki.
In prayer.
Baba, wewe ni Mungu wa fadhili zote. Baba, tusamehe.
Oh,
Tuna ndoa zetu zimeingiwa uharibifu, tusamehe Bwana majeshi, tutakase Bwana majeshi. Watoto wetu wanaiga vitu visivyokuwa na utukufu mbele zako. Ayubu akatubia watoto wake, akasema katika kucheza kwao yamkini wameenenda kinyume. Baba, nasi tunatubia kwa ajili ya watoto wetu, maana wanalolitenda walijui kesho litatokea nini. Baba, tusamehe sisi na uzao wetu, lisamehe kanisa la washindi. Katika kupuuza vitu wamejitia unajisi. Baba, tunahitaji tusafishe. Tumeanguka mbele zako Baba, tuoshe kwa damu yako ya thamani. Baba, tuoshe kwa damu yako ya uweza. Baba, tuoshe kwa damu yako. Wema na fadhili zako ni za milele. Baba, tusafishe. Safisha vyombo tunavyovitumia katika ibada. Safisha. Bila kuvisafisha, adui aweze kupitia mahali hapo akavuruga, na siku ya leo ikawa ni zero mbele zako Mungu. Baba, safisha vyombo vyetu, safisha viti vyetu, safisha vitu vyetu vya madhabahu, safisha vitu vyetu, safisha viti. Wewe Mungu wa rehema, wewe Mungu wa utakaso, safisha viti vyetu, safisha viti vyetu, safisha viti vyetu. Kila anayekalia aweze kuungana na hiyo nguvu, aweze kuungana na hiyo mamlaka. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako ya rehema ipite, damu yako ya utakaso ipite, damu yako ya utakaso ipite katika madhabahu ya washindi. Damu yako ya rehema ipite, damu yako ya rehema ipite. Vyombo vyote vinavyokutumikia wewe viwe katika usafisho kwa jina la Yesu. Damu yako ipite, damu yako ipite, kusiwepo pando la uharibifu, kusiwepo pando la mabaya kwa jina la Yesu. Wewe mfalme wa uweza, damu yako ipite,
In his arms he'll take
hema ipate nguvu yako. Baba, mahali hapa uweze kusimama mwenyewe, mahali hapa uweze kusimama mwenyewe. Baba, damu yako ya ukombozi itusafishe, iondoe hisia za mabaya, iondoe kila mawazo yaliyokuwa yamesimama dhidi yetu. Damu yako ya ukombozi iweze kutenda kazi. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako itendayo kazi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaweza ukasimama ukamshukuru Mungu, ukamwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante, kwa nini mimi niko tarehe 5 ya leo?
Kwa nini mwingine hayupo,
Oh,